Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo, nikitumai maisha na kupeleka jinsi inavyofaa kuwa, na hata kama kupeleka jinsi inavyofaa kuwa, mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, hadithi zangu kizipendwa naziita heka heka za Khalifa. Wajua kama kawaida mimi napenda kutabasam, nisichopenda ni ushambwega tu. So kikubwa leo kile ambacho ningependa kuzungumzia ni sifa ya binadamu na utu. Wajua ni fani sana kuona kwamba pindi mtu anapoaga ndipo watu wengi wanakuja kuonyesha support ya kwao, ndipo watu wengi wanakuja kuonyesha kwamba jinsi walivyokuthamini. Wengine wanatuma risala za rambirambi hata pale kwenye mitandao ya kijamii, wengine watachukua picha zao wanakuposti, wengine watakuwa kwenye WhatsApp status, wengine watakuweka pale kwenye status za Facebook, watakuweka kwenye reels, wajua. Alafu cha ajabu pia, kando na unafiki wa kuonyesha kwamba wanakuomboleza, they will take advantage of the situation, yani kiasi cha kwamba labda kuna biashara ambayo mtu anaifanya, wajua, ama kuna filamu labda mtu ameweza kuiandaa, ama kuna pisi mpya kali ameweza kuiachia, so yeye anaona ni nafasi ya kutoka na upepo wa kifo cha mtu fulani. Labda tuanzie kwanza, tuseme kwamba ni kifo cha mtu alikuwa kwa mashuhuri, labda celebrity hivi, akiaga utaona mtu labda anachukua kama ni filamu aliyoandaa ama ni mziki ambao alikuwa ameudrop hivi karibuni, hapo ataweka hashtag jina la mziki wake, wajua. So hivi kwamba unajiuliza huyu anaomboleza kiukweli ama basi anachukua upepo huu kuweza kujinufaisha yeye mwenyewe. Pili, kipindi ambapo mtu yupo mzima, wallahi unapata hata kutoa shilingi 20 ama 50 ya kwenda kununua hata Panadol tu ya kuweza kumpunguzia maumivu. Kutoa tu hela za kumnunulia dawa za kupunguza maumivu inakuwa ni mtihani sana. Lakini pindi anapoaga, marafiki wanaongezeka, watu wanaungana pamoja, wanachanga hela. Mwingine hata anasema mimi nipo tayari kutoa hela ya sanduku 50,000, mimi nipo tayari kutoa ile hela sanduku inunuliwe. Mimi nipo tayari kuweza kulipia gharama ya sehemu ya ama chumba cha kuhifadhia maiti, ndio mochwari yenyewe. Mimi nipo tayari kwa usafiri, mimi nitasimamia hela ya catering, mimi nitasimamia sijui vitu fulani, nitatoa ng'ombe, mimi sijui nitatoa magari ngapi ya kuelekea kule nyumbani kuweza kumpa heshima ya mwisho ndugu yetu. So kidogo vitu kama hivyo mimi vinaniumiza. Binadamu tumepoteza utu, tumepoteza utu kabisa, kiasi cha kwamba sisi shughuli ambayo inatuweka hapa duniani kubwa ni kukimbilia kutafuta maokoto. Hivi tunasahau urafiki zetu. Urafiki umeenda wapi? Kuthamini urafiki, yani siku hizi umekuwa ni kitu ambacho hakipo. Siku hizi kila mtu ni biashara na biashara tu. So inauma kiasi cha kwamba wale washikaji wako uliokuwa unawapigia simu kila wakati ukiuliza, bro, yo vipi, umeamkaje? Fresh tu, umeingia hustle ama vipi? Muda mrefu, siku 3 hivyo tuzungumza, vipi bro? Siku hizi amaliza miezi kadhaa hujampigia rafiki hiyo. Unajua kuna dalili ambazo ukiziona, tafadhali jaribu mtafute rafiki hiyo kama ni swahiba wa kweli. Ukiona mshikaji wako kwa sasa, watu wapo online wengi sana tu. Mwanzo ukiona mtu ghafla amezimia pale kwenye online status, let's say kwenye Facebook hayupo, hauoni akiposti, kwenye WhatsApp hayupo, huoni akiposti kwenye status, yani sehemu yote ile ya online humuoni bro, hauwezi ukajua ni kipi mtu anapitia. Just take that phone, pigia yule mtu, wajua, mwite kwa simu, atakapopokea uweza kumuuliza bro, yo ama dadangu, vipi, muda mrefu bana sija kuona, sikuoni mtandaoni, inakuwaje? Manake ndio hapo tena ghafla unasikia mtu ameweza kufa. Kwa nini? Labda hata mtu akoko ni mgonjwa, ni msongamano wa mawazo tu, wajua, msongamano tu wa mawazo.
Stress kibao, depression, alafu mnakuja kusikia kwamba mtu ghafla tu amecommit suicide. Wajua inauma bro, inauma. Na haswa tuseme kwa mfano sisi ambao tunaonekana kwenye kamera, sisi ambao tunasikizwa kwenye redio ama celebrities ambao wanafuatiliwa kwa kina, kuna yale maisha ambayo jamii wanatarajia uwe unaishi. Kwa mfano utapata kuwa jamii wana dhamira ya kuwa mtu ambaye ni mashuhuri lazima iwe ana mihela. Mfano mimi labda mtu akiniona nikitembea mle nje anatarajia huyu jamaa awe anatembelea gari, na sio gari hivi hivi, ni gari ya maana. Na kama sio kutembelea gari, basi awe anapaa angani kwa ndege, wajua. Na kama ni kuvaa, basi awe amepiga drip, amevaa fresh tu, wajua. So vitu kama hivyo vinafanya watu wengi wanaishia kujipa stress, msongamano wa mawazo, na kisha tunapeleka futi 6 ardhini. Yaani watu wanaga kabla ya muda wao, ndo basi. Najua kila mtu atauonja umauti, ishaandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wajua. Kul nafs dalkal mauta, tuwajua kila nafsi lazima itaionja mauti. Kuzaliwa wanasema ni bahati, ila kufa ni riziki, imeandikwa kabisa, hiyo ipo kwa binadamu, wajua. So ila kabla ya kufikia huko kutoka hapa duniani, binadamu aise, tuweze kupendana. Tukiangalia zile enzi za kitambo, jinsi babu zetu walivyokuwa wanaishi, watu waliishi kwa furaha, watu walikuwa wanapendana, unajuliana hali, ujamaa ulikuwa hapo kabisa, kabla tuweze kuingia kwa haya masuala ya capitalism, wajua, yani kiasi cha kwamba kila mtu anajitafutia tu upande wake uboro, yani huu ndio uboreke kabisa. So mimi sina issue na kile ambacho ningependa kuwapa ushauri tu kwa celebrities ni kwamba haina shida, rudia nguo, haina shida. Mimi shati natumai sio mara moja ama mbili au tatu mmeniona nao set yangu napopiga podcast zangu nairudia. Si eti kwamba mimi siwezi nikanunua shati kadhaa, hapana, naweza. Hata longi ambayo navaa nairudia. Unajua kwa nini? Ili I want to normalize the situation kwamba it is okay, yani kuweza kurudia nguo yako, bora umeosha ni safi fresh, umepiga marashi yako manukato nukia fresh, bora uwe tu sabuni na maji tosha bro, unajua. Usihangaike kuweza kumfurahisha mtu hapa nje, kwa sababu unapohangaika kuweza kumfurahisha wewe, basi pia mawazo yanakusonga. Hauna hela lakini unataka kutembelea gari, hauna hela lakini unataka kuonekana unakula kuku, unakula yani vyakula expensive. Hauna hela lakini unataka kuonekana kwenye hoteli kubwa kubwa. I say bro, ama dada yangu we, unajichamba tu, unajiumiza mwili, unajiumiza akili. So kikubwa mimi ningependa watu tuzoe maisha yetu ya kawaida, tuwe na urafiki, tuwe na utu. Wakati tunaona labda rafiki ameweza kimya kwa muda, usiseme eti kama hizi nitafuta tena mimi siwezi mtafuta. Hapana, hauwezi jua ni kipi kinakaba mtu. Maisha tunayoishi wengi wetu basi ni kwa kuficha tu, tuna masaibu mengi, lakini hatuwezi kuja kuyamwaga parawanja. Tuna wale swahiba zetu wa karibu ambao ndo tunaweza tukakaa nao tukawaeleza, bro, mimi kuna changamoto fulani ambayo naweza kupitia hapa hivi, nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia ukaniweka poa tu, mambo yakanyooka upande wangu, maokoto yangu yameweza kudidimia, riziki yangu haiji kama ilivyo kawaida ilivyonizoea. Kwa sasa mambo yamekuwa magumu tu, hivyo ukiweza nisaidia ukanipa support upande huu itakuwa kwa fresh, wajua. Si eti kwamba ukimsaidia mtu akwenda kumtangaza, hapana. Hii unajua tena mwisho wa siku wanasema kwamba mficha uchi hazai. Kama una shida bro, dadangu, weza kulizungumzia. Tafadhali tafuta rafiki yako wa karibu uweze kuzungumza naye, uweze kusema naye. Wengi tunapitia tu masaibu humu nje, ila kwa sababu ya kukimya tunajipata wapi? Basi umauti ndo unatukaba. Mwisho wa siku tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Yani manake mimi nikiona jinsi dunia inavyoelekea, da, najua binadamu ana mapungufu ndiyo, lakini mengine hata nashindwa kuyazungumzia. I say tujaribu sana yani, tujaribu sana yani, tutengeneze uhusiano mwema. Yani yule mtu ambaye unamuona hapo kando yako, jaribu tu have good vibe, I say. Jaribu tu, maanake huwezi ukajua huyu ambao unamchukia kwa sasa ndo kesho atakuwa ndo mwokozi wako. Unajua wanasema bani ni mchafu kiatu chake dawa, unajua.
So uweze ukamwangalia mtu hivi ukasema huyu ni wa maana ama sio wa maana. Let's treat a human being with the decorum that they deserve to be treated with. So mimi hapa hivi naumia kuona kwamba yani wasanii wanajaribu sana kujiweka katika maisha ambayo kidogo hawawezi, ndio kikubwa. Na linaloniuma ni kuja kuthibitishwa kuwa mpaka mtu anafika kujiua, alafu ndipo watu sasa wanaanza kueleza jinsi huyu alikuwa kwa rafiki yangu, huyu alikuwa kwa shoga yangu, huyu sijui alikuwa koje, swahiba wangu kabisa, alikuwa ni ndugu yangu kabisa. Bro, no. Tusingoje mpaka mauti mkabe mtu ama kifo kitokee ndipo tuseme kwamba tunaweza tukasaidiana. Bora unisaidie hayo maua nikiwa hai, nipe maua yangu, nipe shavu langu wakati bado nipo hai. Kama ni kula bata, nile bata nikiwa hai, si eti kwamba isemi unanipa mamilioni ya hela wakati nipo kaburini na nisaidia vipi? Bro, it doesn't make sense. Wajua, kama unataka kunisaidia nisaidie nikiwa hai. Binadamu tumeupeleka wapi? Fresh kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niite Ahmad Khalif, kijana wa Shav Mashav. Hadithi zangu ukizipenda, ukizienzi na kutoesha mtimani, ziite heka heka za Khalif. Napenda kutabasam kila wakati, ila nisichokipenda ni ushamba ya gazeti. Ingia pale kwenye mtandao wetu wa YouTube ama YouTube channel ya kwetu, zidi kusubscribe, zidi kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Sina mengi ya kuweza kunena siku ya leo, mpaka next time, peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.